Hii ni Habari Kwanza.
Naam, kwa majina naitwa Abu Athmani, ni mwanafunzi wa sheria wa mwaka wa tatu Chuo Kikuu cha Iringa. Tunaposema concept nzima ya mkataba, mkataba ni makubaliano kwa mujibu wa sheria ya mkataba mwaka 2000 iliyofanyia marekebisho 2019 sura namba 345. Ukiangalia kifungu cha pili kifungu dogo cha kwanza paragrafu H inasema kwamba mkataba ni makubaliano kati ya mtu na mtu kwa kuintend kuingia kwenye jambo fulani. Sasa ukija kwenye concept hiyo, swala la neno la mkataba lazima liheshimiwe kwanza, kwa sababu tushasema makubaliano, ina maana kwanza lazima tu observe yale yote ambayo tulikubaliana katika mkataba. Hiyo ndio concept mzima ya mkataba. Ina maana kwamba mtu yeyote akienda kinyume na makubaliano hayo, ina maana kuna legal action zinachukuliwa kwa mtu ambaye alienda kinyume na hayo makubaliano. Na tukasema makubaliano yoyote ambayo yapo kwa mujibu wa sheria ni mkataba. Naam. Kama nilivyosema awali, unaposema nini maana ya mkataba? Mkataba tangu awali nimesema mkataba ni makubaliano. Kwa mujibu wa sheria, makubaliano yoyote lazima yaheshimike kwa mujibu wa sheria. Sasa kulingana na scenario ulionipa kwamba huyu SportPesa atakuwa na haki ya kisheria juu ya Yanga kama yeye atavyoona kuna haki imevunja, kwa sababu tuna maxim moja inasema kwamba ubi jus ubi remedium, yani kwa maana if there is right there is remedy. Ina maana kama sehemu ambapo penye haki pia kuna damage ambayo mtu anapaswa kupewa. Hivyo basi ni bila shaka ya kwamba Yanga watakuwa na liability ikisemekana au ikijulikana kwamba kama kuna iko kipengele kipo na iko kipengele kimevunjwa, basi kuna hatua zozote za kisheria zinaweza zikafanyika. SportPesa wanaweza wakafanya injunction. Injunction ina maana wakafanya zuio la Yanga kuendelea na iko au mkataba ambao unaendelea, lakini vile vile anaweza akafanya action yoyote mahakamani kwa ajili ya kupata fidia kwa vile au kwa namna yoyote ambaye atakaona yeye amevunjiwa mkataba wake. Kwa hiyo bila shaka kwamba ikigundulika kwamba kuna kipengele cha mkataba kimevunjwa, basi huyu SportPesa atakuwa na haki kwa mujibu wa sheria, kwa sababu tushasema neno mkataba, ina maana mkataba ni makubaliano na lazima tu observe makubaliano ambayo yaliyoingia baina ya pande mbili. Naam. Huyu Heir yeye sio party ya huu mkataba. Mkataba uliopo kati ya SportPesa pamoja na Yanga. Kwa hiyo tukija hapa huyu Heir anaweza anakuwa kama third party. Hawezi akaguswa kwa namna moja ama nyingine. Isipokuwa yeye pia kama ikigundulika kwamba kweli Yanga amevunja kipengele hiko cha mkataba, ina maana kwamba yeye kiasi fulani itamuaffect either huo mkataba uvunjwe baina ya Yanga na yeye, au SportPesa apate zile fidia ambazo atakazotaja yeye kwa namna fulani yeye anakavyoona kwamba amevunjiwa mkataba. Kwa hiyo SportPesa kwa huyu Heir hawatakuwa na any connection ya kuwaunganisha wao ili kuwajibishwa kwa mujibu wa sheria, isipokuwa tutaangalia uhusiano wa kimkataba ambao ulioingiwa kati ya Yanga na huyu SportPesa, alafu tutaweza kuangalia mkataba wa Heir dhidi ya Yanga baada ya kuangalia kipengele cha Yanga pamoja na SportPesa. Ukisoma kifungu cha 10 cha sheria ya mkataba imetoa vitu vitano ambavyo ni muhimu kwa mtu anapotaka kuingia kwenye makubaliano katika mkataba kuvizingatia. Cha kwanza kabisa tunasema consent. Consent ina maana ni ile ridhaa ya mkataba, yani usimforce mtu kuingia kwenye mkataba ambao yeye hajadhamiria na hajautaka. Lakini pia lawful object. Unaposema lawful object, yani dhumuni lenu ni nini katika huo mkataba, na huo dhumuni la mkataba lazima liwe la kisheria na lisikeuke matakwa ya sheria. Lakini vile lazima kuwe na consideration. Consideration ina maana hiki ni kitu chochote ambacho chenye thamani kwa mujibu wa sheria. Inaweza kawa hela, inaweza kawa chochote. Yani hauwezi ukaingia kwenye mkataba for nothing. Yani ili niingie kwenye mkataba lazima nijihakikishie kwamba mimi napata kitu gani na nitatoa kitu gani.
Ndio maana tuna usemi unasema quid pro quo, nothing goes to nothing. Kwa hiyo kuna vitu kama vitano ambavyo kuzingatia ambavyo tumesema kuna consent, kuna consideration, intention to create a legal relation, kuna lawful object na kuna offer and acceptance. Hizi zote ambazo lazima tuzizingatie na kuvizingatia pale ambapo mtu anapoingia kwenye mkataba. Chochote kikikosekana miongoni mwa hivi vitu, basi hata iweje hauwezi ukasema kwamba hapa kuna mkataba halali. Ili tuseme kuna mkataba halali, lazima hivi vitu vyote viwepo ili kuthibitisha kwamba huu mkataba kweli ulikuwa halali na unaweza ukawa enforced before the court of law. Ni hivyo tu.
Hii ni Habari Kwanza.